Wafanyabiashara wa mali mbichi katika soko la Mashine Tatu mkoani Iringa wameilalamikia halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa kuwaondoa katika soko hilo ndani ya siku moja, ambapo wamemtaka mkuu wa mkoa huo kuingilia kati suala hilo. Zuhura Zuheri ndiye anayetueleza zaidi.
Wakizungumza wafanyabiashara hao wa soko la Mashine Tatu wamesema kuwa kitendo cha kuondolewa katika soko hilo na kupelekwa soko la Ngome hawakubaliani nacho, kwani miundombinu ya soko hilo la Ngome sio rafiki kwa biashara zao.
Sasa hivi inaonekana kwamba wenzetu wamechukua sheria mkononi. Unaelewa bwana? Hii kitendo cha kututangazia sisi saa 8 tufunge, kesho hamna kushusha mzigo. Kwa kweli kitendo hiki cha wafanya biashara ya matunda kimetukera na unyanyasaji.
Ni unyanyasaji. Alafu isitoshe hawa viongozi wetu ambao ni watu wa manispaa, tunasikia tetesi kwamba lile soko wametengeneza miundombinu kule kwao kama gesti, wana mabaa wamefungua kule, alafu wanatuambia sisi twende tukafanya biashara kule. Alafu isitoshe kule ni pembezoni mwa mji. Biashara zetu sisi hizi ni mali kuoza, zinaoza. Hapa hapa zenyewe zilipo tunaleta hapa biashara zetu, lakini pia bado hapa hapa zinaoza.
Tulienda kutoa malalamiko kwa kiongozi wetu aende akayapeleke stendi, aingie ndani ya soko letu, lakini sokoni mwetu hakuingia kutusikiliza, akachepushwa akapitwa barabarani. Ndani ya soko hili hatuelewi ni tatizo ni nini, wakati taasisi hawatusumbui kwenye soko hili.
Na hapa wakamtaka mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kufika kuwasikiliza kilio chao, ambapo wanaamini ujio wake utakuwa ni tiba kwa wafanyabiashara.
Hili soko inaonekana ni lina mgogoro kama wa kisiasa hivi nyuma yake ukilichunguza. Sasa sisi ili tupate mwafaka wa hili swala, mkuu wa mkoa tunamuomba afike aje hapa.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Mashine Tatu amesema kuwa wameshakaa vikao mbalimbali na viongozi wa halmashauri kushauriana nao, lakini wamekuwa na kiburi, hali inayowalazimu kufunga biashara zao.
Hawa ndugu zetu wa halmashauri kama ni lengo kutukomesha tu, kwa sababu kwenye vikao vyetu tunavyokaa na kuelekezana tumeshauriana na kuwaeleza hali halisi ya matunda, na haya matunda si rafiki kuyatoa mjini kuyapeleka maeneo ya porini. Alafu kinachotushangaza, serikali inaingia gharama kutengeneza lami, halafu leo hii inaingiza gharama kutengeneza vitambulisho kuwakabidhi watu wafanyie biashara kwenye barabara, na huku Mheshimiwa Rais anatangaza wazi kwamba hawa watu watafutie maeneo maalum. Matokeo yake watu wanatafuta watu wenye maeneo watolewe, wapelekwe porini eti wakashushie matunda ya jumla. Hata siku moja matunda ya jumla si rafiki.
Wafanyabiashara hao wa matunda wa Mashine Tatu wameazimia kufanya mgomo kwa muda usiojulikana hadi hapo mwafaka utakapopatikana kati yao na serikali. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.